Kwa kuwa sasa huu ni mwaka au ni mwaka wa 60 ambao tutakufanya sherehe ya mapinduzi. Ni sherehe kubwa sana. Kwa hivyo katika na sisi tunataka tuwe tumechangia kitu katika Kiswahili TV, kitu ambacho kitatia watu tashwishi na hamu ya kufuatilia vipindi vyetu. Historia nitakayoitoa hujawahi kuisikia toka siku ya mapinduzi hadi leo. Na kama ipo hakuna anayezungumza au imesahaulika. Juu ya sultani aliyepinduliwa kwa jina Sultan Jamshid. Jamshid ndiye aliyepinduliwa kwa mara ya mwisho kwa kufanyiwa mapinduzi na ikaingia serikali Afro Shirazi Party. Jamshid alikuwa na wakala wake ndani ya Mombasa akimwakilisha, lakini ilikuwa hakuna siku moja serikali ya Zanzibar ilitawala Mombasa. Na ukitaka ushahidi nitakuja utoa hapa, utaona serikali ya Zanzibar ina pesa zake, serikali ya Mombasa ina pesa zake. Sasa kama ilikuwa imetawaliwa Mombasa, hizi pesa za Mombasa kwa nini zipo na Zanzibar zipo? Na nchi ni moja, kwa nini iwe na pesa aina mbili? Huu ni ushahidi kwamba ilikuwa kule ni mwakilishi tu, lakini hajawa kuwa ni mtawala. Iko siku nitawaletea hizo pesa, utaziona pesa za Mombasa zilitoka 1306. 1306. Na kuna pesa za serikali ya Zanzibar lakini hazilingani na pesa zilizoko Mombasa. Huu ni ushahidi kwamba zilikuwa serikali tofauti, labda kule tu ilikuwa ni kuhamiwa ama kushikiliwa kama Mwingereza alivyoshikilia Tanganyika baada ya vita vya pili vya dunia, akaambiwa dhamana ishike, wakitaka uhuru wao wapatie. Kwa hivyo Mombasa, Lamu, Malindi ilikuwa imeshikiliwa na sultani wa Zanzibar, mmoja ikiwa ni huyu Jamshidi kama dhamana, ili wenyewe wakiitaka wakabidhiwe wenyewe. Jamshidi kwa mara ya mwisho ndio aje apinduliwe. Kitu alichokwenda kifanyia cha miradi ya Kiislamu ilikuwa ni msikiti Sheikh Jundan. Utauona hapo tumeweka katika screen. Huo ni msikiti unaitwa Sheikh Jundan, ndio ulikuwa msikiti mrembo zaidi katika miaka 60 katika kisiwa cha Mombasa au eneo zima la pwani ya Kenya. Ulikuwa ni msikiti mrembo sana. Kwanza ulikuwa ni wa matope tu, na aliyejenga ni shekhe mmoja mzuri sana, bwana mwenye asili ya Kidigo akiitwa Jundan. Jundani alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, ndiye alianzisha msikiti huo kwa matope. Serikali ya Zanzibar ikatoa hela na watu wa Mombasa wakatoa hela, ukajengwa huo msikiti ukaitwa Sheikh Jundani. Picha utaiona iko hapo. Ndio msikiti aliyokuja kuufungua kwa mara ya mwisho. Kazi aliyoifanya ni hiyo. Aliporudi tu Zanzibari au Unguja, mapinduzi yalipita, hayakuchukua hata wiki. Kwa hivyo leo na sisi tumejitolea katika TV yetu ya Swahili, Kiswahili TV, kuonyesha na sisi tumechangia jambo katika siku ya mapinduzi, katika katika miaka 60, na sisi tumechangia kutoa historia ambayo itasisimua, itashangaza watu, ambapo walikuwa hawajui watu kitendo cha mwisho au mradi wa mwisho uliofanywa na Sultan Jamshid ilikuwa ni nini. Kwa hivyo leo nafikiri mtaridhika sana na historia kama hii fupi. Kwa haya machache sitoendelea, sijisikii vizuri sana leo, pumzi zimekuwa juu. Nafikiri haya yatatosha. Inshallah tutakutana kwa wakati mwingine tena. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu lile lile Sheikh Bakathir, namba ziko kwenye screen. Na usia tena kwa wanaonitumia pesa zao, msikose kuwasiliana na mimi. Kama sasa nimepoteza namba za simu, napata shida sana kuwajua wenyewe, walioko Kenya, walioko Mombasa, Nairobi, walioko Burundi, walioko Rwanda, walioko DRC, walioko Mtwara, wengine wako Mbeya, wengine wako Tabora, wengine wako Kagera. Kuna watu kadha wa kadha wametumia pesa kwa kutumia dawa. Hizi namba zimenipotea jamani, tuwasiliane nipate kuwaletea amana zenu. Kwa haya machache, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na waomba tu niombeeni dua, nimechoka, ni mzee na magonjwa yanisumbua, ili nipate kuzidi kutoa elimu yangu. Chuo vile vile tutafungua Dar es Salaam. Mimi inshallah ifikapo kesho, kesho kutwa nitakuwa tayari nimeingia Dar es Salaam. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.